Wapendwa, karibuni kwenye mafundisho ya Uamsho wa Bantu ndio Waisraeli wa Biblia. Naitwa Majaliwa Machinda na kuletea mada ya uzao wa Ibrahimu. Na katika mada ya uzao wa Ibrahimu tunajiuliza swali, je, huo uzao wa Ibrahimu ulio mwingi kama mchanga wa bahari uko wapi leo? Kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 14 hadi 18, na kitabu cha Mwanzo pia sura ya 22 mstari wa 17 hadi 18. Biblia inaeleza sana katika kitabu hiki cha Mwanzo ya kwamba Ibrahimu atakuwa na uzao mwingi, uzao utakaolinganishwa kwanza na mavumbi ya ardhi, tena na mchanga wa baharini, tena na nyota za mbinguni. Ikiwa na maana ya kwamba uzao huu utakuwa mwingi kiasi kwamba hautaweza kuhesabika. Sasa huo uzao kwa leo uko wapi? Biblia inasema ya kwamba uzao wa Ibrahimu au ahadi ya uzao wa Ibrahimu itatokana na mkewe Sara, mtoto atakayezaliwa kwa Sara. Lakini sasa kabla Sara azae, maana alikuwa mgumba, mjakazi wake alikuwa alimzalia mtoto Ishmaeli. Lakini baadaye Sara akapewa mtoto aliyeitwa Isaka. Na huyu Ibrahimu alikufa bila kuona hiyo ahadi aliyoahidiwa na Mungu. Maana mtoto wake Isaka aliishia kuzaa watoto wawili pekee, Esau na Yakobo. Ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 28, Isaka akajizalia watoto wawili tu. Na katika hawa watoto wawili ambao ndio wajukuu wake, aliyechaguliwa akawa mmoja tu, Yakobo. Ikiwa na maana uzao wake sasa wa ahadi utatokana na Yakobo. Ikumbukwe kwamba Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu, japo si wa ahadi. Uzao wake pia unatokana na Ibrahimu. Ikumbukwe kwamba Esau ni mtoto wa Isaka na ni mjukuu wa Ibrahimu, japo hakuchaguliwa, ila uzao wake pia unatokana na Ibrahimu. Uzao uliochaguliwa ni kutoka Ibrahimu kwenda Isaka, kutoka Isaka kwenda Yakobo. Huo ndio uliosemekana utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, utakuwa mwingi hadi usiweze kuhesabika. Huyu Yakobo sasa ndiye aliyeanza kujizalia watoto 12 wa kiume tu, bila kuhesabu wa kike, maana hawatajwi sana katika rekodi za Biblia. Hao watoto 12 mpendwa huyu aliweza kuwazaa kutoka kwa wanawake wanne. Mke wake wa kwanza aliitwa Lea, na Lea alikuwa na mjakazi wake aliyeitwa Zilpa. Na mke wake wa pili aliitwa Raheli, Raheli ambaye alikuwa na mjakazi wake aliyeitwa Bila. Na ukitazama hili jedwali nililokuwekea pale, utagundua mlolongo wa wale watoto jinsi walivyozaliwa. Mke wake wa kwanza akajizalia watoto 6, ambaye wa kwanza pale ni Rubeni, wa pili Simeoni, wa tatu Lawi, wa nne Yuda. Halafu tena akaja kuzaa baadaye mtoto wa 9 Isakari na wa 10 Zabuloni. Na ukiangalia mjakazi wa Raheli aliyeitwa Bila alimzalia watoto wawili, Dani na Naftali. Na pia mjakazi wa Lea ambaye aliitwa Zilpa akamzalia watoto wawili, Gadi na Asheri. Na baadaye sasa mwishoni mkewe Raheli ambaye ndiye aliyempenda sana akajizalia watoto wawili ambaye ni Yusufu na Benyamini. Hapa ndipo ukoo wa Ibrahimu ulipoanza kutajwa, maana watoto walianza kuongezeka. Ndipo walipogeuka kuwa kabila 12 za Yakobo. Na huyu Yakobo ndiye aliyegeuzwa jina akaitwa Israeli. Katika Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 30. Hapo unaona jinsi Yakobo alivyoshindana na malaika mpaka akaomba baraka, na baraka zake zilikuwa za kugeuzwa jina. Alipogeuzwa jina Akaitwa Yisolele. Na kwa maana ni Yisolele ndilo neno la asili. Israeli sasa ni tafsiri ya wazungu, lakini neno la asili lipo kwenye lugha ya Kikongo, Yisolele. Na hili neno katika lugha ya Kikongo linamaanisha nimekuchagua. Na kwenye lugha ya Kibembe hilo neno linaitwa na osobola, likiwa tu na hiyo maana moja ya Israeli, ambayo ndiyo tafsiri inayozunguka kwa sasa. Unajua wazungu wanataka sana mambo ya kugeuza majina ya watu. Na kwenye lugha nyingi za Wabantu neno hilo lina matamshi yasiyoachana sana. Hiyo ni Yisolele. Na wazungu katika tafsiri zao za Biblia wakaita Israeli kama vile pia walivyogeuza jina la Musa. Musa ambaye jina lake la asili ilikuwa Masa, ikiwa na maana maji, lakini maana walishindwa kutamka hivyo, wakaanza kuita Moses, wengine wakaita Moise, ikaenda hivyo. Lakini asili yake ni maji. Kwa Kibembe maki, kwa Kikongo Lingala na lugha zingine mai. Kwa hivyo haiachani sana kwamba watoto katika kipindi kile cha zamani walikuwa wanapewa majina kulingana na matukio, na kwa maana huyu aliokotwa kwenye maji akaitwa jina la maji. Hili taifa sasa la Yakobo aliyechaguliwa, yaani Israeli, likazidi kuwa nyingi, na wakati wa njaa wakaenda Misri. Walipopata kitoweo pale Misri, wakakaa huko, wakabeba Yisolele mwenyewe huko Misri. Historia inafahamika vizuri. Huyu Yisolele ambaye ndiye Yakobo akafia Misri na uzao wake ukabaki Misri. Huyu Yakobo alipofariki pale Misri, Yusufu alikuwa bado mwenye cheo, akaomba waende wamzike babaye Kanaani. Na alipopewa ruksa ya kwenda kumzika babaye, alienda na ndugu zake pamoja na watumishi wa Farao, na walitembea kutumia magari na farasi. Hilo la kutumia magari na farasi utalisoma katika Mwanzo sura ya 50 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwa nini watumie magari? Kwa nini watumie farasi? Ni kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Wewe utakuja kunidanganya leo kwamba gari zimeundwa leo na wazungu. La hasha, gari ni za zamani na mababu zetu walitembelea magari. Ingawaje hayafanani na haya tunayoyaona leo, lakini innovation yake imetoka huko mbali. Nchi ya Israeli ni Kanaani, na Kanaani ni ukoo wa watu weusi ambao ulikuwa baada ya kupita jangwa, na hilo jangwa kwa leo linaitwa jangwa la Sahara. Sasa walishuka wakamaliza hilo jangwa, wakashuka wakafika Kanaani, na hapo ndipo wakafanya mazishi. Na tamaduni hizo za kulia, walilia kilio kikuu pia kwa sauti kubwa, kama vile Wabantu wanavyofanya leo. Wanalia sana, wanajigaragaza kwenye udongo kulingana na maumivu ya kumkosa mpendwa wao aliyetangulia. Hawa walipokosa baba yao mzazi walifanya hivyo. Uzao wa Ibrahimu ulio mwingi kama mchanga wa bahari uko wapi leo? Hilo ndilo swali letu. Baada ya mazishi walirudi pale Misri, wakaendelea na maisha kama kawaida. Lakini pale Misri walizidi kuwa wengi sana. Watoto wa Yisolele au Yakobo wakazidi kuwa wengi sana pale Misri, mpaka kiasi kwamba nchi ya Misri ikakosa nafasi ya kuwaweka hawa watu. Akatokea Farao ambaye hakumfahamu Yusufu. Huyu akaingiza system ya utumwa, na hii ilikuwa kudhibiti hesabu ya wana wa Yisolele au ya wana wa Yakobo, lakini hilo lilishindikana. Farao akawaita wagunga wote, akawaamuru ya kwamba wanawake wa Yakobo, tunaposema wanawake wa Yakobo namaanisha wanawake wa Israeli, watakapozaa watoto wa kiume, hawa watoto wawaue. Lakini ilishindikana, maana wanawake wa Yakobo waliweza kujizalia bila ugunga mwingi. Hilo pia likashindikana. Hicho ndicho kipindi cha kuzaliwa kwa Masa au Musa.
Sasa adhabu zikazidi kuwa nyingi ili kudhibiti hesabu ya hawa watu, lakini wakazidi kuwa wengi mpaka wakati Mungu alimtuma Musa kwenda kuwakomboa. Na Biblia inaripoti tu hesabu ya wanaume waliotoka Misri kwenda Kanaani. Na hao waliohesabiwa walikuwa wanaume wa kuanzia miaka 20 na zaidi. Na hao watu walifika hesabu yao 600,000 wanaume tu. Katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 37 ninasoma, walipata hesabu yao kama watu 600,000 watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Wamama na watoto idadi yao haikujulikana, ambayo hesabu yao ndio ingekuwa nyingi zaidi, haingekuwa maradufu kwa hii ya wanaume. Hiyo pia hiyo haikuhesabika. Na hili ndilo neno la Bwana kwa Ibrahimu katika Mwanzo 13 mstari wa 16. Mungu akamwambia Ibrahimu, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ikiwa na maana kwamba hakuna mtu aliye na uwezo wa kuhesabu mavumbi. Sasa kama uwezo huo hamna, hata uwezo wa kuhesabu watu wako hautapatikana. Ikawa vigumu kuhesabu watu waliotoka pale Misri. Hebu nataka uangalie. Hii ni miaka 430. Je, baada ya miaka 1000 hesabu hii itakuwaje? Baada ya miaka 2000 hesabu hii itakuwaje? Nataka ujiulize hilo swali ili tujibiane kwa haraka. Uzao wa Ibrahimu uko wapi leo?
You can't honestly believe that I'm from the tribe of Judah and once hid out in ancient Egypt, which is in northern Africa. All 12 tribes look the exact opposite of me, but yet the masses are still dancing around in Wonderland. Matthew, the 13th chapter, tells you how the wicked one sows tares all over the world, which is his offspring.
Where are the 12 tribes of Israel today, and who are they?